Utatupa ndani ya dustbin.
Okay.
Angalia kama kuangusha chini hapo.
Ah, okay.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Mimi poa.
Ugonjwa ulianza kugundua lini?
Ilikuwa 2023 mwezi wa 10.
Kitu gani kilitokea ikakulazimu upime ili uweze kugundua kama una changamoto?
Nilikuwa naishi na mwenzangu huko nakoishi. Akapata alipata TB kwanza. Akapata TB. Akaenda akagundulika kwamba ana ujauzito na anao ile tatizo. Kwa mujibu akaja kunifuata mimi bwana, lakini hakuniambia straight. Alikuja kuniambia bwana, mimi nimegundulika kwamba nina TB na ujauzito. Kwa hivyo kwa mujibu kwa masuala ya TB inabidi na wewe ndio ukapime. Nilipofika kweli kliniki nikaambiwa pale, bwana, uko tayari kupima? Nikamwambia yes, niko tayari kupima. Majibu utachukua mwenyewe, kuna mtu? Nikamwambia atachukua mwenyewe. Naishi na nani? Nikamwambia naishi na mwenzangu. Nikamwambia okay, utahitaji kumwambia mwenzio au majibu yatakuwa kwa upande wako? Nikamwambia utahitaji kumwambia. Kweli nilipopima pale nami nikakutwa na hilo tatizo, lakini kwenye ile tatizo kwa kipindi kile kwamba ile mistari yenyewe yote ilikuwa kama haija koza ile. Umoja ndio ulikoza, lakini umoja kama unakubali kama unakataa. Akaniambia hili ni tatizo unalo, gundulika, kwa hapa hakuna njia nyingine, inabidi uanze dawa. Nikaanza dawa.
Okay. Mwenzako naye anaendeleaje?
Mwenzangu bado yuko katika hali hiyo hiyo. Na ujio wangu, kwa sababu nilikuwa nakufuatilia sana katika mitandao ya kijamii kwa huko ninakoishi. Kwa ni kama nasikiliza, ngoja kwanza na mimi niende, kwa sababu kama kuna siku moja nilifuatilia clip yako ukasema kama unajigundua una matatizo usikubali ukae paka yawe ya muda mrefu, ni bora ukaja mapema madhara ushajigundua. Ya hivyo.
Unaishi wapi?
Mimi naishi South Africa. Lakini kipindi hicho nilikujaga huko 2000 na ngapi? 2022. Na huku nikaoa. Lakini nilipotoka huku nikamishiriki na mke wangu kitendo. Lakini nilipokwenda kule kwamba nikaa sijajua ni huyu huku au ni yule kule.
Huyu hapa hamjapima.
Huyu hapa tumepima. Safari nilipokuja. Kwa sababu nilipokwenda mimi nikajigundua nipo kule. Nikatia mashaka juu ya mwenzangu wa huku au wa kule. Kwa sababu nakuwa na utaratibu wa kupima. Nilipokuwa nakuja huku na sehemu nilikuta tenti, nikaingia nikapima. Nilipokuja huku akaniuliza tumekaa muda mrefu bila kukutana. 2022. Vipi wewe unakoishi huko? Nikamwambia niko fresh. Umepima? Nikamwambia nimepima. Basi mimi tena sikutaka kumforce kwenda. Kwa hiyo kitendo kile nikajua labda mwenzangu, baada ya kurudi kule nikajikuta na tatizo. Kweli. Sasa hivi nilipokuja huku nikaona hapana, madhali mimi na tatizo, siwezi nikampa mwenzangu tatizo. Itabidi nimwambie mwenyewe achukue decision, uamuzi awe nao yeye mwenyewe. Kweli nikamwambia. Tukaondoka, kuna kituo chetu cha afya kule kinaitwa Ngunguti Vikindu. Nikapimwa mimi nikakutwa na tatizo, yeye akakutwa na tatizo. Tukaenda sehemu nyingine tukapima, nikakuta mimi na tatizo, mimi nikakutwa sina. Yeye akakutwa na mimi nina tatizo, yeye ana tatizo. Basi akatuambia basi hapa kuna taratibu za kufanya.
Wakatu transfer tu wakatupeleka kuna kliniki sasa kidogo iliyochangamka Vikindu. Kwa nikaenda pale nikachukuliwa maelezo, basi wakamweleza na yeye jinsi gani, lakini nikamwambia ili swala ndio, lakini kuna mtu anawezaweza ya mambo, nishamfuatilia sana katika mitandao na watu wanapata nafuu. Akaniambia basi bora uende, ndo nikaja hapa. Lakini baada ya kumwambia na yeye pia.
Kwa siku zote hizi ambazo umetumia dawa ya kwetu hadi leo, mwili wako una taswira ipi? Una picha?
Mwili kusema kweli, kuna hali fulani ya kukuta mwili kwamba umekuwa kama vile zamani, iko fresh kabisa, hali ya kuchokachoka ile sinayo sana. Kwa sababu ile tatizo moja lilinipata kusema ukweli, lakini sikuwa na ile labda kuumwa au labda kuna vipele vimenitoka mwilini zile, yani kama saini fulani za ajabu ajabu, mimi haikuwahi kunitoka vitu hivyo.
Kwa hapo uko siku ngapi Tanzania kabla hujarudi huko unapotafutia riziki?
Hapa kwa sasa hivi na kama nikitimiza tarehe 1 nitakuwa na miezi 2. Nikitimiza tarehe
Utaendelea kuwepo au na karibia unaenda kule?
nitaenda kule, naenda kwa sababu kule ndio kutafuta riziki. Huku nimetoka muda tu.
Lini unatarajia kwenda kule?
Baada ya Idi. Kisha Idi pale, ikishaisha Idi sitakuwa na muda mrefu sana.
Okay. Sasa mimi nafikiri ile kwenye 45 ungeweka limao